Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni Jumapili ya April 4 mwaka 2026.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni neema ya mikopo vijana wajasiriamali kutengewa madirisha maalum kuanza miezi 6 ijayo. Dkt. Mwigulu agusa mchango wa wanawake ukuaji uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Dkt. Hosea, tume ni daraja kuvuka maumivu ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. Ratiba mpya SGR yatangazwa, safari za Dar Morogoro zaanzishwa, habari katika ukurasa wa 4. Watanzania 1000 waitwa ajira upishi Oman, mshahara hadi milioni 3.5, gharama zote kugharamiwa na mwajiri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Samia kuzindua meli ya kihistoria ya uvuvi, habari katika ukurasa wa 19. Bunge lataka mageuzi ya mfumo wa ajira mtandaoni, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 127.7 za peleka umeme vijijini Mwanza, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kizimbani akikabiliwa na shitaka la shambulio la aibu kwa mtoto wa miaka 6, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimwonyesha waziri wa nishati Deogratius Ndejembi akizungumza katika mikutano ya kipupwe ya Benki ya Dunia na shirika la fedha la kimataifa inayoendelea jijini Washington DC, Marekani jana, katika mjadala kuhusu uzalishaji wa umeme kupitia gesi asilia. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu Ado kubanwa na wabunge wa CCM. Mbunge huyo kutoka chama cha ACT Wazalendo alibanwa baada ya kugusia hoja ya katiba mpya wakati akichangia makadirio ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Pia alipoeleza matukio ya watu kupotea na kutekwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndugu Ado Shaibu ikisema, Mheshimiwa Mwenyekiti, sioni nia njema ya serikali katika hili. Ikumbukwe suala la katiba mpya sio takwa la CCM wala serikali pekee, ni la Watanzania. Sioni mahali kwenye hotuba ya waziri mkuu ambapo imezungumzwa. Mwananchi limeandika hizi hapa nauli mpya. Nauli za daladala mjini umbali usiozidi kilomita 10 ni shilingi 600 bei ya zamani, bei mpya ni shilingi 700. Kilomita 11 hadi 15 700 bei ya zamani, 800 bei mpya. Kilomita 16 hadi 20 800 bei ya zamani, 900 bei mpya. Kilomita 21 hadi 25 900 bei ya zamani, 1000 bei mpya. Kilomita 36 hadi 30 1100 bei ya zamani, 1200 bei mpya. Kilomita 31 hadi 35 1300 bei ya zamani, 1400 bei mpya. Kilomita 36 hadi 40 1400 bei ya zamani, 1500 bei mpya. Mapitio ya viwango vya nauli yamehusisha nauli mpya za mabasi ya masafa marefu, mabasi ya mijini, taksi mtandao na pikipiki mtandao. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Tanzania yawaita wa Marekani kuwekeza katika madini na kilimo, habari katika ukurasa wa 6. Malezi utotoni yanavyoathiri maisha ya ndoa ukubwani, habari katika ukurasa wa 12. Mkakati wa kurasimisha mamalishe na babalishe. Waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima amesema serikali imeanza mchakato wa kurasimisha sekta hiyo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. CAG Zanzibar kutumia AI ukaguzi fedha za umma, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Ukurasa wake wa mbele. Gazeti Nipashe mwanga jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wahujumu Chadema kitanzini, vikao vya maadili vyaanza rasmi, wanayodaiwa kukihujumu chama hicho wakati kikiwa katika zuio la kufanya shughuli za kisiasa, ushawishi wa fedha, ahadi za vyeo vyatajwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Baadhi ya mama wakwe ni sumu kwenye ndoa changa, habari ni katika ukurasa wa 11. Viongozi watikiswa ziara za waziri mkuu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Papa kosoa wageni kuitumia vibaya Afrika. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watuhumiwa 90 mbaroni kwa makosa ya jinai, habari katika ukurasa wa 4. Wamuua mwenyekiti wa kijiji kisa wizi wa vifaa vya shule, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Mzalendo ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Hosea, tume ya Jaji Chande imetuliza nchi, asema Watanzania wanaifuatilia kwa karibu, ampongeza Rais Samia kuiunda. Habari katika ukurasa wa pili. Mwigulu asifu nguvu ya mwanamke kuinua uchumi. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amewapongeza wanawake nchini kutokana na mchango mkubwa wanaotoa katika kukuza uchumi wao. Habari katika ukurasa wa pili. Fursa nje nje, mkutano wa wabunge 2000 IPU, habari ni katika ukurasa wa 3. LATRA yatoa mwongozo wa nauli mpya za usafiri, habari katika ukurasa wa 3. Sema na waziri ya mnasa mmoja unyanyasaji kijinsia, habari katika ukurasa wa 3. Ajenda maridhiano ya kitaifa gumzo kila kona, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi lenyewe limeandika CAG Zanzibar India kushirikiana, Dr. Nkuya ZFDA endeleeni kuzikabili changamoto, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yapokea hundi ya milioni 500 ujenzi wa vituo vya kulea watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali kuja na mpango wa kilimo chenye tija, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba kuna wawili, Beka azungumza, aifungia busta Namungo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo Namungo dhidi ya Simba Sports Club saa 10 jioni Majaliwa Stadium Namungo Ruangwa Lindi. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga na alama 47 katika nafasi ya kwanza mara baada ya kucheza michezo 19, wakati Simba ana alama 39 mara baada ya kucheza michezo 18. Winga Mgambi atajwa Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa pili. Isho Chebwedo TRA United iko hivi, habari katika ukurasa wa pili. Unamkumbuka Matonya, soma ndani, habari ni katika ukurasa wa 10. Mbappe ashushiwa lawama Madrid, habari katika ukurasa wa 20. Super Sunday ni Manchester City dhidi ya Arsenal leo Jumapili saa 12 na dakika 30 jioni Etihad. Habari ni katika ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Msimamo wa ligi ya Uingereza, Arsenal anaongoza akicheza michezo 32 akiwa na jumla ya alama 70. Nyuma ni Manchester City mwenye alama 64 akiwa amecheza michezo 31. EPL leo Jumapili ni Everton dhidi ya Liverpool saa 10 kamili jioni, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Mwigulu Ulega wafagilia barabara za AFCON 2027, Miss World Tanzania kuzawadiwa milioni 100. Habari katika kurasa za ndani. Fountain Gate yatakata Simba kula korosho leo, habari katika kurasa za ndani. Joshua ajifua na mpinzani wake, habari katika ukurasa wa 22. Serengeti Girls Kanyaga twende, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili, gazeti Mzalendo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba yaipigia hesabu hizi Namungo, habari katika ukurasa wa 19. Serengeti Girls Botswana hapatoshi leo, habari katika ukurasa wa 19. Kumekucha na ukauti ya mama, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Abdullah ataka michezo itumike kulinda amani nchini, habari ni katika ukurasa wa 15. Bondia Tyson Fury na kutesa kwa zamu, habari katika ukurasa wa 11. Man City Arsenal mechi ya ubingwa heshima, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa nyuma. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.